Ni tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Uhari gani? Bila shaka ni mzima wa afya tele, ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kwanza ni kushukuru kwa kuwa pamoja na sisi, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe kama wewe ni mpya katika channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa za habari mpya ambazo zinatufikia hapa kupitia Toka Zamani TV. Moja kwa moja leo tuanze udukuzi wa magazeti ya Tanzania kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni majibu ya chanjo, kamati ya Rais Samia yatoa mwanga vita ya corona, makundi haya ndiyo kuanza, wataalamu waeleza kila kitu, wajumbe 12 wa kamati ni wabobezi sekta ya afya. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi limeandika jaji aeleza jinsi mfanyakazi alivyomuua mwenzake. Habari ni katika ukurasa wa 18. Profesa Juma asimulia majaji 28 walivyopita kwenye chekeche tatu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi ni wamiliki wa shule binafsi walia wingi wa tozo, uhaba wa wanafunzi. Habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini kivumbi bungeni, wabunge wa charuka wakidai barabara za lami, bajeti ya ujenzi yapungua. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni IGP Sirro Hamduni anaungwa mkono. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini Mwananchi limeandika hasara ya Vodacom ya kuhamisha gawio. Habari inapatikana katika kurasa za ndani pia za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika ukweli wanaodaiwa kufa ndani ya hifadhi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukie sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kama ilivyokuwa kwenye magazeti mengi ya siku hii ya leo ni kuhusiana na ripoti ya madaktari kuhusiana na chanjo ya corona. Lenyewe limeandika Samia, majaji zingatieni viapo. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini serikali yapunguza gharama za uendeshaji ATCL. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Kamati ya shauri uhuru chanjo ya corona. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Mwigulu acharuka, mashirika hatarini kufutwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika mbio za mwenge zaanza kuhimiza tehama. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Jipatie gazeti lako la Habari Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukie sasa gazeti la Majira. Majira lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yapewa nondo 19 za kuikabili corona. Ni kutoka kamati ya rais ya shauri taarifa uwepo wa ugonjwa huo itolewe, yapendekeza mchakato wa chanjo, makundi ya kipaumbele yaainishwa. Habarini katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika Rais Samia ahimiza majaji kutenda haki. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira yaandika CCM yashinda majimbo ya Buhigwe na Muhambwe. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika ndege ya ATCL yapelekwa kwenye matengenezo nje. Habari hii ni katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika tathmini COVID-19, kamati ya baini chanjo corona zina ufanisi, yatoa mapendekezo 19, ya shauri serikali itoe taarifa ya uwapo wa ugonjwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Samia majaji katendeni haki. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe imeandika kilio cha wabunge ujenzi wa barabara cha tawala bungeni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mwinyi UDSM walinivunjia heshima, pia wataja wanafunzi wa SUA Muhimbili. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Majaliwa aagiza machinjio Vingunguti kuanza kutumika. Habari hii katika ukurasa wa 5.
Na hizi ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii siku hii ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kuzipata kwa undani wake kupitia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa tuligeukie gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mapendekezo 19 kudhibiti corona, yakabidhiwa kwa Rais Samia kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Kamati yapendekeza wananchi wapatiwe chanjo kwa hiari. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Uhuru limeandika mikakati kabambe yaani kwa kuimarisha miundombinu nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Rais Samia aagiza upelelezi wa kesi uharakishwe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Samizi Kavejuru washinda ubunge Muhambwe Buhigwe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Taasisi mashirika ya umma yasiyofanya vizuri hatarini kufutwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi asema SMZ kuienzi na kuidumisha falsafa ya mbio za Mwenge. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe limeandika Samia afunguka akiapisha majaji, akerwa upelelezi wa kesi kuchelewa, awataka waepuke rushwa, asisitiza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 ili ujue amesisitiza nini. Majaliwa awasha moto machinjio da, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Na Jiji limeandika ndege 3 mpya kuwasili Tanzania 2021. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jiji. Lakini la Jiji linayo hotuba ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi katika kurasa zake za ndani. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Jiji ni shaka ushindi wa CCM Kigoma, zawadi kwa Rais Samia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jiji ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tutazame gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lenyewe limeandika Sapong Sonye mtu kati Yanga wapigisha tizi kwenye mvua. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumanne, Mtibwa versus Mbeya City saa 10 kamili jioni uwanja wa Jamhuri Morogoro. Lakini pia 6 tu Simba bingwa Yanga kuwapigia saruti kwenye dabi ya Julai 3 da. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ndani mshahara wa mzungu usiwatishe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti limeandika Salah Bruno ni vita kali. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Hii ni kuhusiana na kiatu England. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Chelsea versus Leicester City ni leo Jumanne saa 4:15 usiku. Nini kimeandikwa kuelekea katika mchezo huo? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Tutazame magazeti mengine yalivyoandika katika habari za michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Nipashe, lenyewe limeandika Yanga Simba yatoa neno kuvaana Julai, habarini katika ukurasa wa 24. Haaland kubakia Dortmund msimu ujao, habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti siku hii ya leo tarehe ya 18 mwezi wa 5 mwaka 2021. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehan wa Toka Zamani.